Bana, unaambia kwamba kuna jamaa fulani ambaye alikamatwa na jeshi la polisi. Kisa na maana, huyu jamaa alikuwa amemfunza mbwa wake kudondosha matofali kwa watu ambao walikuwa wanakuja kugonga getini kwake. Yaani alikuwa amemfunza mbwa wake, alikuwa anakaa kwenye fence pale juu. Sasa kila akitokea mtu yote tu kuja kugonga geti lake, bana, huyo mbwa alikuwa anakaa standby na matofali kwenye mdomo wake. Ukigonga geti tu unadondokea na tofali juu ya kichwa mara moja pa. Huyu jamaa ilibidi amekamatwa bwana. Sababu ambazo alizitoa umshikaji ni kwamba alikuwa anaepuka usumbufu kutoka kwa majirani, kutokana kwamba majirani alikuwa anamsumbua sana kwenye kugonga gonga geti lake, akaona isiwe kesi. Ukiona tabia kuja kugonga gonga geti langu, unadondoka hivi tofali na kuangukia. Sasa majeraha ambayo watu waliyapata ilipelekea mpaka jamaa akaweza kukamatwa na jeshi la polisi. Ilikuwa ni mwaka wa 2021 na ni tukio la kweli kabisa. Naamini kabisa kwamba matukio matatu kutoka Misri, kutoka kule Asia na kutoka India yatakuwa yamekustajabisha kwa njia moja ama nyingine, si ndio? Asante kwa kwamba unasikiliza, bado endelea na matukio ambayo yatakuwa yanahusiana na hiki ambacho kinafanyika mjengoni. Mimi hapa wananiita the 5 star presenter Tenzet.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.
Your five star presenter, your five star presenter, mtangazaji mwenye nyota tano, Rama K hewani.
Bana, 39 dakika ndio zimekatika baada ya saa 9. Naziona kama nazo kama dakika 20 hivi mpaka kwenda kumaliza show la Kibabe the Playlist. Asante kwa kwamba unasikiliza show, na kama utakuwa na request yako tafadhali unaweza ka drop kwenye comment section ya Koch FM Radio time hii hapa, na pia unaweza kupiga simu live on air kupitia 0790 199 143 0790199143. Lakini kwa muda huu hapa najua nini, lazima ni appreciate washikaji ambao wanafanya hichi ambacho kinafanyika upande wa pili. Shukrani sana. Hebu ni kwanza nione upande wa pili kuona wane watasemaje huko hivyo. Bana, Peaceman pia amedrop kwenye comment section, pia anasema kwamba mambo yametarada, ni mambo yamekaa vizuri, si ndio? Kevo wa Mapalmas. Bana, kuna majina fulani hivi nasikilizaga alafu kama ananichanganya fulani hivi, lakini sio vibaya. Tuko vizuri, si ndio? Mpaka kwenda kufika saa 9 na dakika kama 55 fulani hivi, mimi nitakuwa natamatisha balaa la muziki na maburudani kutoka Afrika Mashariki. Lakini pia unaweza ka drop kwenye comment section ama ukapiga simu ama ukatuma SMS. Nambari ya mawasiliano ni 0790 199 143, 0790199143. Kumbuka niko hapa nakusogezea ngoma mpya ambazo zimeachika kutoka Afrika Mashariki wiki hii hapa. Lakini pia nilikuwa na mashup na matukio ambayo pia yametrend kwenye tasnia ya muziki wa Afrika Mashariki. Wewe unachohitajika ukifanya ni kitu kimoja tu, ukichagua ngoma tunaishi nayo. Muda huu hapa nataka nikusikilizishe huu mwamba. Ni mwamba fulani hivi ambaye ana mafundi yake ya kutosha. Mshikaji anajulikana kama International Boy. Hebu sikiliza alichokifanya kwenye mdundo wa Calm Down wa Rema. Kama remix sio remix, yani kama cover fulani hivi sio cover, yani sielewelewe. Kifupi ni kwamba mdundo upo vizuri. Kama unaelewa maana ya good music, nadhani kabisa kwamba hii ngoma na yenyewe utaielewa. Stick around, I'll be back. Wananiita the 5 star presenter Rama K. Sikiliza hii hapa.
Your five star presenter, your five star presenter, mtangazaji mwenye nyota tano, Rama K